Tafadhali
Kemburo ng'wenyanyu.
muniruhusu niwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Lelo somo kwa la nyata kwesa kwa mpaka nyata Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Nyakisala Yesu.
Jambo la kwanza nitaomba msamaha.
Nyoba ta soma lasta.
Tulifikiri tunaweza kukimbia bila kutambaa,
Lene ka kinone jala ka kichenge ja barono ka ke nyoman pela na bo ke gota.
lakini kumbe tuko bado na safari,
Kasa ucha oso yanyu le kimite ja ruto.
na kwa neema ya Mungu tutafika na tutashoot video.
Kele yenyu omba barop jo taroret kirelto necha akeshut necha video.
Lakini kwa sasa tuko kwa safari.
Wolo ye mi jana batake ngaba ruto.
Hata mtoto mpaka miezi 9 ndio atapatikana.
Kele nyona mure ata nyale mon ngo mure paka kule konyis yole mun go angwan to grumu nyula ka kichi.
Kwa hivyo safari tutakamilisha.
Le nyona sultoi ruto nar.
Na hata hii safari ilibidi tuje na Chris hapa kwanza
Ng'oliondo sa ruto ne kapkana ja mjini Kenya ja kapkana ko ile Christopher kwanza.
aangalie hii maneno,
Atola pa yenyo koro la silol lende ne bandanete.
lakini mwishowe tutamaliza.
Kele yenyu kiyecha kosulta.
Tuko pamoja na nyinyi.
Kimitecha pamoja kwa.
Hatutatoroka kabla hii safari haijaisha.
Le nyona melo nyoya keryo kole sai kitomenye kerel tena.
Mwaka wa 1999
Atanya kile kenyina ba tamanun mut ka mpaka la kongo elpa kongo tole tamanun mut ka ngwan ko tole mut ka ngwan.
nilikutana na ndugu yangu Chris na Ripotolim huko Leland.
Kege ya mecha kole lelen wonna.
Na mwaka wa 2015
Atale kenyina le nyabe 2015.
nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Peter pale Chepareria.
Kebe cha keria manapo ngango jio kurobi tambo le jabareria.
Na yeye alikuja kwa synod kutoka Nairobi.
Ke ngona jichona sino to ngona wole Nairobi.
Na kutokea siku hiyo akakuwa ndugu yangu.
Kile kiti nyinde aswa noni ngwani.
Na kutokea siku hiyo tumetembea naye.
Akingato swe choni ketoro cha ruto.
Na si mwisho tutarudi tena na yeye.
Atola ba mela saramnyete kinye bonjo ne jangat.
2018 nikakutana na ndugu yangu Noah.
Ata kile tamanu atole le 2018 keria ma jango no.
Na mpaka leo tumetembea na yeye.
Angato toni mpaka ye kele teliantan ko ye.
Na tumekuja pamoja Alale.
Akapkande cha konga ruto balale.
Na leo nataka niseme
Akwaswan omwale.
kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo,
Kelemet nyobamta omaswan.
kuko na tofauti ya mfuasi na mwanafunzi.
Lene tinge tosi sin chi nyorupa Yesu ngo chi nyole ko nyokinetei.
Kwa hivyo Yesu hakuita wafuasi,
Le nyona mbele kikur Yesu raban kachi.
aliita wanafunzi.
Kikur kinetan kachi.
Siku moja kulikuwa na mchungaji mmoja,
Asiswe wala kimi masawanda kong.
na huyu mchungaji alikuwa ni mtu mpole,
Chi nyokitalas nyoman.
lakini Jumapili akaonekana akiongea na kijana mmoja,
Kele kiro Jumapili kimeto king'alone ngo chumwa kena konga.
yaani weri anga, yaani alikuwa akiongea na kijana mmoja
Werianga. King'alone ko werianga.
na hawakujua anaongea na yeye nini.
Mami nye nyo kemokongitilo kimwone chane.
Asubuhi akaamuka saa 10 ya usiku,
Kang'et nyinde taka bololyo noga.
na kumbe ameongea na mtu wa bucheri,
Keng'alan ko chi nyobo lale buchar la muto ng'oror.
na yeye akachinja kondoo yake,
Akamuti chona kechenyi.
na baadaye akachukua nyama na kila kitu, hata matumben akapeleka huko kwa bucheri,
Kile nyona kokamati chapa nyechi nyula kirko mutile la kila bibuchar.
lakini yeye akabakia na damu peke yake, na akapeleka kanisa kwa vicarage, kwa vestry,
Udo kicha ko kisen bo lale kau. Atala ki wip kisen cha wale pastry wal.
na panga kisu ambaye amenoa kabisa,
Atala ba kila nyungo pange nyo kila nyoman.
akaweka hapo ndani, na akafunga mlango, na akavaa nguo yake,
Wuta wala le pastry. Akakar kokat. Kotor kicha ya kula srokachi.
nguo ya mchungaji kama hii yangu.
Lenye sroche tinginde ye.
Kwa hivyo Wakristo walipokuja wakitaka kuingia vestry, akawaambia hapana.
Kile mara bi wala nglutu wala besre kele nyawa mewe ti wala Kamwaje le no ka kosana kwa.
Akasema mumechelewa, wacha tuanzie ibada yetu nje.
Ketore na Ibada yole sany.
Wakaanza wakaingia hapo ndani.
Kapa bicha kutora ibada kwa wale lutuka.
Walipofika wakati wa mchungaji kuhubiri,
Ata kerelde boronya ke mteinde kwamta.
akasema, nyinyi mnafikiri mimi ni mchungaji hamnijui?
Kole ongitani kwa lo chama sowanya na mongitani kwanye.
Mimi nilikuwa mtu hatari sana.
Kole kyocha chi nyoman.
Na akaingia kwa vestry na akalete panga, akasema, nataka kujua nani ni mwanafunzi wa Yesu ako tayari kufa leo.
Kole kole vestry. Ata lo kibanga. Kole omeche angiture lo ng'o nyole kineta na Yesu aswanetenyu atolo bai nyo mache meye.
Ule kijana mwenye aliongea na yeye akabeba mkono juu,
Kara yindona king'alonei mor ya king'alonei yo kusin morneyim.
akamwambia, kuja hapa, wako kuwa wewe ni mwanafunzi wa Yesu hata uko tayari kufa.
Kole nyonei. Kole ichinyi kineta na Yesu nyomite kipsemenya.
Akasema, ndio nyoman,
Komwa lo wele nyoni.
niko tayari hata kufa.
Omita tayari amen.
Akauliza, wangapi wameona mtu akichinjwa hapa?
At kiteb la tabicho kikeswa kemut kisikinyo mbai.
Watu wakasema, hatujaona kitu kama hiyo.
Kile makingita chome kerele ne chakong nyole nyoni.
Na akauliza, wangapi wako tayari kuona nikichinja mtu hapa?
Ata bicho mi kipsa kuron lo muta kisikinye.
Watu wakasema hapana.
Kile walaka wo makimukenye.
Akasema, sasa wacha nipeleke kwa vestry, nyinyi waoga.
Kile ye nyo wa mut chichi sikinyo mbo wolo chikwa nyokoroch.
Wakaingiza yeye kwa vestry.
Kelut chicha wole vestry.
Wakasikia mtu anasema, mchungaji usiniue.
Kutor chicha ng'alal were kemuta ne siki.
Watu wakakaa kwa kiketi namna hii.
Kutor bi kucheroshe patach lele.
Mchungaji akatoka kwa vestry, damu imemwagika.
Kile jana kuna wala vestry kipra kitusro.
Akasema, nimemaliza number 1.
Kile ya muti nyoba tai.
Sasa nataka Nyibodeng ajitokeze hapa.
Kile mara yobodeny. Ng'onyini konu kembai.
Akauliza bibi yake, wewe?
Kele teb yale korkenyu ayanyi.
Akasema, auo, nilikupenda wewe peke yako,
Kele wo moche manye chome nyo kipat.
lakini ukifika maneno ya kukatwa, wacha nikae, hata mimi naachana na wewe.
Komwa kokochonta le yo kiochama kemakisye kolo nyo kerele boronje mochama hata kokuren.
Akauliza treasurer,
Kokur treasurer.
kuja.
Nyone.
Akamwambia, mimi gamejerobien,
Kile mama kemukita mamara robiyen.
lakini kama ni maneno ya kukufa, auo, wachana na hiyo maneno, mimi na resign saa hii.
Kile talu ko men makukumbukai. Kobista ngala robiyen kata ye.
Akauliza na chairman wa mwenyekiti wa kanisa,
Ngo chichale chibo ng'achar bo kanisa.
wewe kuja hapa.
Nyone yi.
Huyo mtu wa kanisa akasema, kiamejengecher,
Kile we mochama ng'achar we.
nilipenda kiti peke yake, lakini kama ni kukufa, wachana na mimi kabisa.
Kiochama ng'achar angi. Atalu ko meto. Mawa makwani nyenyu.
Halafu mchungaji akaenda ndani ya vestry,
Wenyu mchungaji na wole vestry.
akatoa huyo kijana hajachinja, akasema, leo nimejua nani ni mwanafunzi wa Yesu Kristo,
Kile nyana sita kara ina natame kemusi. Kile ongitwanyu la ng'onyini le kineta na Yesu.
na nimeona hakuna hata mmoja.
Kesa ule mimi hata akonga.
Na akafunga ibada kwa jina la Mungu Baba,
Kakar kanisa kakar yenyu ibada mpaka kainata babu.
kwa jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu.
Kainata babu. Weri mugula nyotilil.
Leo nataka kuuliza, je, nani ni mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo?
Kamwenyu lo teba yenyu lo ng'onyo le kineta na Yesu nyoba man namba yete.
Yesu Kristo akasema katika kitabu cha Luka 14 ambaye Abrahamu alisoma 27 mpaka 34,
Kamwa Yesu le. Amba kitabu Luka. Tole 14. Nyakesoman Abraham. Tole 27. Amba tole 30 mpaka 34.
akasema mtu yeyote akitaka kunifuata
La atomi chi nyomache kirpanin.
na akuwe mwanafunzi wangu, ni lazima achukue kimurtoyot,
Akole ko kineta nenyan. Yamache kisitwe le kimurtowon.
ni lazima achukue msalaba wake na anifuate.
Mache kisitiya kimurtowon. Akirpanin.
Ni lazima ahesabu gharama.
Amachini kuyit gharama.
Anaweza anza kujenga jengo na ikifika katikati ashindwe kujenga na watu wamchekelee, akisema mtu yote ambaye anatakikana kunifuata
Atomara chi kiteka konyi. Atoyit mpaka mut atole mut. Akupal kotech. Kutor biik rorichi. Chi nyomache kurpanin.
ni lazima aache mambo mengine yote na anifuate.
Mache kibusta ng'al walak. Akirpanin.
Na anasema chumvi ina faida gani
Kile parti notin kinyiune.
kama imekosa ladha?
Ato kitadakitu partina.
Leo nataka kuhubiri kuhusu mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
Amache amtone ye. Le nyona kinetan nyobo man nyobo Yesu Kristo.
Nataka niwaambie Jambo la kwanza, mwanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo
Ng'olyone nyobo tai. Kinetan nyobo tai nyobo man nyobo Yesu Kristo.
ni lazima ahesabu gharama.
Moche ne kuyit nyinde tuguchi chobo tekse.
Na ni lazima ahesabu gharama.
Lenyon moche kuyit nyinde gharama chobo tekse.
Kitu cha kwanza, ukichukua msalaba unajikataa mwenyewe
Atotine kemwa lo stakimurto wono ketakanyi kekinde.
na unaweka Yesu mbele, wewe nyuma.
Itenenyi Yesu wole tai iriponyi leti.
Siku moja, unajua Wakalenjin mambo mengine hawasemi, lakini mtanivumilia.
Asistanga
Siku moja nilienda kuhubiri hospitali Kericho.
lene kyowan astanga amta ng'olyon wole Kericho.
Nilikuwa nimevaa tai kama wainjilisti wenu.
Lene kalaka tai leti lo kabuchile evangelistin.
Na nilikuwa hata mwinjilisti Ripotolim amevaa tai, amevaa tai la sing.
Lenyete nye karatan. Karat tai la sikukeche.
Basi nikaenda kuhubiri.
Owamta.
Lakini nilisahau Biblia inasema mtu yeyote akinifuata lazima ahesabu gharama.
Lenyon kyoutia le mwa Biblia le tochi nyomoche kiripani moche ne kibista kuyit karamenyi.
Na anatakikana achukue msalaba wake na kunifuata.
Ato laba yak sitimurto wone. Akiripanin.
Nikaenda nikahubiri.
Owamta.
Nikahubiri kwa ward.
Amta wala aruyo bicha chiriot.
Nikahubiri kabisa.
Amta lasing.
Na tai nimefunga na koti.
Arata tai ko koti.
Nikasema baada ya kumaliza, nani anataka nimuombee?
Aende nyini kawanye nyuno endo moja lo ng'onyi ni mache osokyanya.
Na mimi nikasikia nimehubiri vizuri. Mtu mmoja akabeba kwa kona mkono.
Kisitya konge mikono na morne.
Nikaenda hapo karibu.
Owata mi ya.
Nikamwambia, unataka nikuombee?
Ale nyano mache sowunya.
Akaniambia, awo, sitaki uniombee.
Lele wo momache sowani. Momache sowani.
Nikamwambia, kwa nini umebeba mkono wako?
Atestai morne ungene.
Akaniambia, unajua mimi ni mfungwa, angalia pingo.
Kale isubu yani tole te nyalo jaratate mitoni to jale kap kete moron.
Na akaniambia iko ofisi ingine siendangi.
Mitoni ofisini wala chomo wetanye.
Na hii ofisi wameniwekea hapo kitu cha kutumia.
Kile nyona kakukonani yanyu ofisoni nyo kuko aboisien anyo ngoroken ake.
Na yeye akaniambia kutokea Jumatatu nimekosa mtu, imejaa, nimekosa mtu wa kutuma.
Kile nyona ambaka yona ngoroken ake ko kinye akiubalani chinyo kete ngune kungorokon.
Nimejaribu kuuliza askari, wamekataa.
Wala joribu la mwojina askari katal.
Lakini nilipokuona ukihubiri,
Atini kasuwa ya yomtone nyo.
nikaona nimepata suluhisho.
Lende kukachan lo konyor kwa anyu sernet.
Wewe ndio utanipelekea hii mambo yangu huko.
Nyi nyo ibe msikoni ya yote ngorokani ke yuno mangan.
Nikajiangalia, nikaona tai yangu, nikaona suti yangu, nikasema huyu mtu kakasagne.
Arosa ke. Arosa tai tanyan. Arosa sut kechan. Lende arosa lo kasate chichi nyanta ne.
Ameona hii tai kweli?
Kale kasuwa tai nete ile bebe ke boto sama.
Ameona vile nimevaa viatu mzuri.
Rosa la kala ka kwe karamat.
Na huyu mtu amenichukuliaje?
Kachengani chichi le nenya.
Lakini Biblia inasema mtu yeyote akitaka kuwa mwanafunzi wangu
Olo mo le na taro tinya ma yeru ne tanenyan.
ni lazima ajikane mwenyewe na akane suti yake na afuate Yesu Kristo.
Macha kataken. Ato lo kona te sut kachi. Akereb Yesu Kristo.
Kwa sababu Yesu aliosha miguu ya wanafunzi.
Kalenda kiun Yesu kelye ko kinetan kachi.
Ukiambiwa uoshe mguu ya wanaume na ya wazee, gani afadhali?
Ato wiya lo.
Ya wanaume na ya mama, mguu gani si mbaya sana?
Kamwa lo to kile ye une kelyo yote nanda kelyo koi ko che ko karache no. Ngo yini mache une nya.
Kwanza ikiwa na socks.
Ato tiri mi kwa sokisini kwa.
Na ninakwambia watu wakitoa socks utashangaa.
Kakele tiri kakito sokisino ikere iserur.
Lakini Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Kile nyona Yesu Kristo mo mataroret.
Na yeye akatoa basin
Kile nyona kukon patient.
na akaosha miguu.
Atol ba kuun kinetan kachi.
Na hata Yesu akasema ukitaka kunifuata, hesabu gharama ya kwanza.
Akma Yesu lo mache ripan. Ite gharama nyobo tai.
Wewe enda chini na mimi nionekane.
Le nyona wiyenyi lenyi to atol ba to rungwan.
Nyenyekea na fanya kazi yoyote kwa utukufu wa Mungu.
Ranga ke. Iya kasi anga tawal. Omboro ya taroret.
Nataka kusema mtu yote akitaka kunifuata na akuwe mwanafunzi wa kweli,
Le chi nyomache kripan. Luku kineta nyobo man.
kwanza hesabu gharama.
Nyobo tai ite gharama.
Siku moja Tulikuwa Bible College.
Asista anga. Kimite ya wale Bible College wale.
Kwa kanisa.
Mba kanisa.
Mimi msichana mmoja akatereza akaanguka chini.
Wenda kachin moni nyole tia.
Akaanguka chini.
Kubutia ta.
Na alipoanguka chini mimi nina maneno mingi.
Lenyon ata kibutia ta tinge ta ngalyo mangerinye.
Sasa nikapiga story.
Otoro kor.
Nikamwambia, unaona vile alienda?
Askaro wali weto.
Na akatereza.
Ala babani sasa.
Na akaanguka chini.
Ata lo ngeta toni.
Na mimi sikujua amekasirika ya kutosha.
Melo kuta kinareka.
Kumbe vile mimi naongea yeye alikunja kofi.
Lenyona lenda ya ta.
Mimi naendelea kuongea.
Lenda mi tangalona yo.
Nikastukia pap.
Lenda kitarana kopi.
Nikakumbuka wimbo Bwana Mungu.
Lenda yo ngalo ejo tandororet.
Nashangaa kabisa.
Kotengen jalasing.
Nikitazama jinsi vilivyo.
Arosta wali lateny.
Nyota nguru.
Kale nyono ko ya kokel ko kiumet.
Yaani nikaona hii vitu ambayo Wasabaot wanaita vimulimuli kekurene. Yaani mtu akipigwa kofi.
Oh, lenda katoyo meng'oi, meng'oi.
Meng'o. Nikaona kimengo kinapita.
Lenda kutati kikrana toyo nani meng'oi konyin.
Na tena kuangalia mwenye amenipiga si mwanaume, ni mama.
Lenda tino macha suye lo ng'onyi keraba.
Na Yesu Kristo anasema ukipigwa hapa kofi, Pendua upande.
Ata raba kiwali. Walo nguni napo.
Na Wasabaot wanasema mama akikupiga kofi wewe piga ngumi.
Lenda tawir raba ji yo ma.
Sasa nitafuata Yesu ama Wasabaot?
Kale nyo anana lo irbe Yesu na anda irbe jiba Sabaot.
Lakini nikakumbuka sikurudisha upande hii.
Anana Melo wote wol.
Lakini nikaamua kwenda ndio tusigombane na yeye.
Eno la ba wechine ke ba.
Na nikaamua kumsamehe.
Omwa cha ba la yo lo stojan.
Na Mungu akanisaidia.
Kung'araka ni tororet.
Mwanafunzi wa Yesu Kristo kamili.
Lenyona kenetan nyoba Yesu Kristo.
Jambo la kwanza anahesabu gharama.
Nyoba tai kuyit gharama.
Iko maneno utaacha.
Mi ng'ala jo ibustoneny.
Iko maneno utasamehe.
Mi ng'ala jo ilostochineny.
Iko maneno ambaye utamwachia Yesu.
Mi ng'ala walaka jo busini Yesu.
Nataka niseme kitu cha kwanza, mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo.
Omwa ng'alyon nyoba tai ombo kenetan nyoba Yesu Kristo.
Ni lazima uhesabu gharama.
Yite gharama.
Na naomba Mungu akusaidie.
Nyaku aso atoro kung'arakinyi.
Siku zote hesabu gharama.
Ombo sele wur. Yite gharama.
Na nataka niwaambie kuna gharama ya dhambi.
Kale mitoni gharama nyobo ng'oku.
Na iko gharama ya kufuata Yesu Kristo.
Ak mitoni gharama nabo nyobo kecham Yesu Kristo.
Gharama ya dhambi ni kali sana.
Lenda ng'wan gharama nyobo ng'oku.
Kwa sababu dhambi inakupeleka penye hukutaka kufika.
Lenda mutachi ng'oku wolo mele kechemeny wete.
Dhambi inapeleka watu penye hawakutarajia watafika.
Lenyona mutabi ng'oku kurelte wolo mele kamichinote wete chi.
Kuna gharama ya dhambi.
Ko mitoni gharama nyobo ng'oku.
Na Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Mwa Biblia le robo wa ng'oku kimet.
Na roho itendayo dhambi hakika ni lazima itakufa.
Kilenyona mukula nyo iyo ng'oku kimeke mukula.
Kwa hivyo kuko na gharama ya kufuata Yesu.
Itingete gharama nyobo ruba Yesu.
Na kuko na gharama ya dhambi.
Ak mitoni gharama nyobo ng'oku.
Na dhambi inalipa vile ambavyo hautaki kulipa.
Ng'oku Lipenenyi ng'oku kerena leto mele kechemenyi lipene.
Itakulipa mwishowe, dhambi ni mauti.
Lenyona chine likilipene me ng'oku kimet kile.
Kwa hivyo leo nataka uamue.
Ye aswan mwa konga.
Wewe unataka kulipa gharama gani?
Ilipena gharama nyono?
Gharama ya dhambi au gharama ya kufuata Yesu?
Gharama nyobo kerub Yesu nyanda nyobo kekasan ng'oku?
Gharama ya dhambi ni kali.
Kale ng'wan gharama nyobo ng'oku.
Lakini gharama ya Yesu ametulipia msalabani.
Lenda kikaita Yesu de.
Inatakikana kila siku tumfuate.
Macha kerubacha nyindo.
Mtu yeyote ambaye anakuwa mwanafunzi
Akonga nyona kele kokereta na Yesu.
ni lazima, ni lazima Au alipe gharama.
Ye. Nyina le man. Mache ne kolipan inde ya gharama.
Mwishowe Tutalipwa kule juu mbinguni.
Nyini kakire wole yimo keoktewe chamba yim.
Kuna nchi nzuri ambaye tutarithi,
Mi koro nyo karam nyo mlecha.
na Mungu atusaidie tulipe gharama ya kumfuata Yesu Kristo.
Kile nyono mara kekaita deni nyobo kerub Yesu Kristo.
Na hii gharama ni kwa kujikana
Ak kekaita nyoni ketekei.
na kumfuata Yesu Kristo na kufuata hii njia nyembamba.
Nyoni kerub Yesu Kristo. Akerub arani tantan.
Hii ni njia ya msamaha,
Aranoni opo kelistochikei.
hii ni njia ya kunyenyekea,
Lendei aranoni or nyokiring'okei.
na hii ni njia ya kufuata Yesu Kristo.
Ak or nyoni nyokirubo Yesu Kristo.
Mungu atusaidie tulipe gharama.
Lenyona nyukung'ara keteror kekaitena.
Kitu cha pili, mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo
Ng'olyone nyobo odeny. Kole kinetan nyole iman nyobo Yesu Kristo.
anastahili kuacha mambo yote na amfuate Yesu.
Moche kipusta ng'al lowur akerub Yesu Kristo.
Nataka niseme ya kwamba kila mtu ako na kinonda yake.
Moche amwa ele ting'eto chi age tugul moenyi.
Kinonda, ukitembea na mguu ambaye iko na kinonda, unaweka mbele au nyuma?
Mo. Kateb yenyu lo atoiwetenyi westone kelyeku mbo lo kel nyomi moyo nyono nyo ndo totini wetenya.
Unaweka mbele ile mzuri ama yenye iko na kinonda?
Nyono nyini moche ndo tone nyini mi moye nyanda nyini karam.
Ile mzuri, kwa sababu unaogopa watu watakanyaga kinonda ya
Atotepte ndo tenyi wenyu mbo lo tote ndo tenyi mi moyo kisangine tieke biich.
ile ya kinonda unapembeleza.
Sasa moyo nayo iyo wiyenyi mut.
Na kila mtu ako na kinonda yake.
Ako ye ting chi age tugul moyenyi.
Wengine kinonda ni uongo.
Tepto yenyu moyononi kibutinden.
Na nataka kuambia kuna watu wanasemanga uongo mpaka siku hizi hawajui tofauti ya ukweli na uongo.
Kale mi biik choto tomtoi butinden temeng'itenye man ngo butinden.
Hata Kenya alikuambia jana amesahau.
Chabo mutu chakete tomo yosis.
Ndio anakuambia nilisema nini, ndio aanze uongo ya leo.
Ai tebe lo kingite lo kamwa le ata mutu ata kutor butinden ya kaswande.
Huko na wengine kinonda yao ni kuiba pesa.
Mitoni walaka chole moyeng'wa kichorso ropiyen.
Huko Kiminini penye nilihubiri, si hapa Pokot.
Kale wole Kiminini wolo kiomden asta mele koronete.
Kulikuwa na mama mmoja, hata bwana yake afiche pesa wapi atanusa apate.
Kale mi ya konga kiting'eto sir nyo kitepe ropiyen ata kawunchi babo tomona ropiyen ata ng'weny. Ng'uchini ropiyen chini.
Yaani alikuwa na kinonda yake ni kupita na vitu.
Lenyono woli weroto lazima kukorota yole ku.
Na iko watu wengine kinonda yao ni mdomo, kuongea.
Lende mi biik walaka choting'eto kutuwai chole ng'atipech.
Wanasema kwa siku moja mama anaongea maneno 32,000.
Kale ng'alona yo asakonga to ng'alana sakonga ng'alona ng'al chole elipun chole 30 ko chole odeny.
Na wanaume wanaongea maneno 8,000 peke yake.
Kale nyotine kakurchikei muren lo ng'alona ng'alona ng'al chole elipun chole mut ngo somok kile.
Lakini ikifika jioni unafikiri huyu mwanaume hataki kuongea, lakini maneno saa zingine imeisha.
Lenyona mwoe yenyu lo kale mang'alona chicho mpaka yetenyi lakini kitakiwonya ng'alechu 8,000 pa ng'alechu leyoni.
8,000 imeisha yote.
Kiwoye 8,000 matinye walaka.
Anakaa tu hawezi ongea.
Iwete nyeri le nechi ko matinye walaka.
Nataka niwaambie kuna wengine kinonda ni maneno,
Mi biik walaka choto chepserkechi nyobo ng'al.
na wengine kinonda ni wivu.
Kilenyona walaka ting'eto mo nyobo sasta.
Yaani sisi Wasabaot tunaita twindamo.
Lende mwoe chile sabo lo tun bo mu.
Akiona mwingine amefaulu,
Ataswa chito anga lene kesulda.
yaani anakuwa na shida.
Kese ngine ng'wonin.
Mtoto wa mwingine akipita, yeye anakuwa mgonjwa.
Topitan mondo chito anga. Kole nyono kutor kasa.
Na nataka kusema kila mtu ako na kinonda yake.
Komita mwowo wale ting chi age tugul moyenyi.
Hakuna mwingine anajua kinonda yako, ni wewe mwenyewe.
Mami nyonyong'in moyo chi boto chi nyindekei.
Lakini Biblia inasema mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo
Kole yenyu kinetan nyo sulteate nyobo Yesu Kristo.
anaacha mambo yote na kumfuata Yesu.
Pusto ng'al lowur akerub Yesu.
Anaacha kinonda yake Yesu atibu na kuponya.
Posini Yesu moyenyu kisarar Yesu
Na yeye akipona anapona kabisa.
akotini kisop kisir lasing.
Nataka niseme wewe kinonda yako ni gani?
Kateb akwa yenyu lo ne moyengu nyinya.
Mungu atusaidie tuache yote
Ke mwache terorot yenyu kepustene lowur akerub Yesu Kristo.
na tumfuate Yesu Kristo. Mimi nilikuanga na shida ya kuvuta sigara.
Yotinye rasta ngamale nyo yuba taba.
Hata taba nyowo.
Hata taba na wow.
Nilikuwanga ni ukivuta hiyo bangi unaweza kula ukali korokoro moja peke yake,
Otike yubo nyi bangi. Lende yome ba korokoro moja ongit.
na macho imetoka nje kama ya ng'ombe.
Lende kiruye nyunyi ko isale yo batany.
Na nakwambia hiyo maisha ilikuwa ni ngumu.
Lende ani nyo kata tab maisha no char kya.
Na hata headmaster siku moja alitushika tukivuta sigara, akatupiga viboko 8 kafu.
Lende ki wad basa ta namecha. Lende ke munye cha kila chi kiboken jole mun ko samak.
Na hata aliumiza tu mwili, hakuondoa tamaa ya kuvuta sigara.
Lende kimuny le poro wala mele kimuny marali ne bataba.
Hata tukiangalia taba, ingawa mwili inaumia, lakini mdomo meke.
Lende ya nyo le ngalia ba lende chechene ba to ale sarian. Hata kikimuyan por ko moyo kikimuny wala mewang'e.
Kwa hivyo ni Yesu Kristo peke yake ndiye anaweza kuchukua mizigo yetu,
Lende Yesu Kristo nginyo chenge nikisenge.
na hata kinonda yetu anachukua.
Hata nyile moyenyo kichenge.
Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Lapkana kwa lowur. Chomi to susakeng. Jokiror jokwa Atokono kwa kiminy.
Patia Yesu mzigo yako yote, maneno yote ambayo inakusumbua, patia Yesu.
Tena Yesu kiminy. Ngal chowe chosusinyi. Tena Yesu.
Hii injili iliandikwa na Luka,
Nyoni keker Luka.
na Luka alikuwa ni mtu wa mataifa kama mimi na wewe.
Lende kichibo bundon le ani ngonyi kikile Luka.
Na Luka aliandikia watu kama mimi na wewe wa mataifa,
Lende kikirkini Luka bibo bundon nyokereke ngwani ngonyi.
na yeye aliandika AD 68
Lende atone kilende AD 68 koker.
ndio akaandika. Na hata mpaka leo hii neno inatujia sisi,
Lende mpaka nyetele ye takimi ng'oliondonon kuwestoi akumichine.
na anataka tuache yote na tumfuate Yesu Kristo.
Mache kechal ng'al lowur akerub Yesu Kristo.
Na ukimfuata Yesu utapata baraka yote.
Otini keruba Yesu. Inyoru asoentin.
Mungu atusaidie yale yote ambayo inatusumbua.
Lenyon nyokusoene rorotombo cha kesuse.
Siku ya leo tumwachie yeye, na tukimwachia atatupa amani.
Kebisino Yesu. Lenyon atobisicha nyinde konecha kalya.
Unajua huko kwetu kulikuwa na TV. Mara ya kwanza niliona TV ilikuwa kwa chief.
Lende nyobo tao kimi kiale TV cha kirosa ile kitondo. Amba ta aswan kimi ka kinyole kirwokin.
Na huyu chief TV ilionyesha kila kitu.
Lende kiboru TV noni ng'al lowur.
Nikasema kama wangechukua TV ya maisha ya kila mtu.
Le anda kakichenge yu keboru tu ale TV ya nyobo ng'ala pichi anga tugul.
Na leo Jumapili tuone TV ya maisha ya kila mtu.
Mache nyo aswan yete keswa tole TV nyobo kele nyoboru ng'ala chi.
Maneno yote ulifanya kwa wiki
Ng'al cho kee nyobo wiki na lowur.
waweke hapa kwa television na waoneshe.
Le kiketene tagite keboru. Keboru ne kitondo.
Wengine watasema huyo si mimi padri, huyo ni mwingine anafanana na mimi, lakini si mwingine, ni sisi, kwa sababu kila wiki tunabeba mizigo mingi.
Tawe wala kala melani nyoni ka. Tepto kereke tepto tupcho kwa chon. Wala mele changa chone. Kile kisiteto ne cha tugun choni kise.
Lakini tumwachie Yesu leo, na tukimwachia yeye atatuponya mawazo mabaya, fikira.
Kebisino Yesu. Atobisicha kusobecha. Kinonut chowach. Kinonut.
Kenya siku hizi watu wengi wamejinyonga
Lendo mbo Kenya no chang biik cho keketkeng.
kwa sababu ya mawazo mengi, wanaendelea kubeba mzigo mingi na wanasumbuka, na Yesu ako na jibu.
Ombo kinonut cho chang. Kasa noton kisitin cho chang. Akususakeng. Akwanyi mi Yesu ngo malewut.
Anasema, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Lendo apkana. Chono mito susakeng. Cho kikususok kinonut. Okono kwa kiminy.
Nataka leo tumpatie Yesu mambo yote ambayo hata ulikuwa umeficha, Yesu anajua, na Yesu ndio anakuponya.
Ketene Yesu. Ng'alecho lowur. Cho keung'enyi. Ngit Yesu. Ak Yesu nyosopai.
Kama mimi aliniponya kutokana na kuvuta sigara na kuvuta bangi, hata wewe anakuponya.
Ato kisopan ata yuba taba. Ayuba bangi. Hata nyi sobinyi.
Hata hii shida yako usiambie mwingine,
Hata side ukamelele umemwochi chitanga.
ambie Yesu anakuponya.
Mwochine Yesu nyosobinyi.
Na jambo la mwisho, mtu mwenye ni mwanafunzi wa Yesu, yeye ana ladha,
Ng'olyonde chebo sara. Chi nyole kinetana Yesu. Ting'eto chemut.
kwa sababu chumvi ikipoteza ladha haifai chochote.
Chi nyo chemunote. Ato wonyo anyinyenyi. Mele tukukoroge bibar tena to mi anyinye.
Kuna watu wakiingia pahali wanaleta ladha,
Kile nyone mi bichoto tikerele toni kerele kwibo nyinye.
kwa sababu akiingia pahali ambapo kulikuwa na vita analeta amani.
Otini kerele to komi shela no kwibo toni nyinye.
Kuna watu wakiingia pahali,
Mi bichoto lita toni kelitu.
hata kama watu wamevunjika moyo, wanatiwa moyo.
Otini kerele to kimebe mugulel kutoteu Chai.
Kuna watu kwa jina la Yesu Kristo ni kama chumvi.
Mitoni biik. Mi biik chebo kainetab Yesu Kristo chokerkei ko partin.
Penye chumvi inaingia inalete mabadiliko.
Atoni weret partino Konu wokut.
Nataka niseme chumvi, kitu ya kwanza.
Kugyo karama ma chumbin.
Kitu ya kwanza kwa chumvi
Kugyo batai mo partin.
ni ya kwamba penye iko ikiwekwa kwa nyama itakaa muda mrefu.
Otini mito Lena tokite partin peny kumuro nyokou.
Na unajua nchi yetu ya Kenya saa zingine tungekuwa tumepotea.
Lena mbo korea bo Kenya karibu kebotyeke.
Lakini Wakristo wanastahili kuleta chumvi
Lena mi Wakristo kukonu
ili Kenya iendelee kuwa.
Lenyona kina karoka Kenya ikai
Hata kijiji hii yetu.
Hata kijiji nete mang'ai.
Sisi penye tuko kama Wakristo chumvi iko.
Ah, koronete mita kemite le Wakristo.
Hata ukipata watu wenye wana hasira, wewe unalete chumvi na unawaambia watu watulie.
Biik chotinye Lenyoni mwochi biik la kamake keny.
Pale ambapo watu wamevunjika moyo na anataka kulipiza kisasi, wewe kama chumvi unasema hapana.
Ato mitoni biik Ak mi biik wala chomoche Imwa ile memukonye.
Nataka kusema nyumba ya mama mwenye ameenda kanisani
Kobo yo nyomwete kanisa
iko na chumvi, Na yeye kuna amani na ushindi.
mi partina. Ak mi kalya korontal.
Nataka kusema penye uko ukiwa mwanafunzi kamili wa Yesu Kristo,
Ato chi nyakonga nyole man nyobo kinetan nyobo Yesu.
Unalete chumvi Na wewe unafanya kitu kidumu muda mrefu.
Ibune partin. Kenyi ku kumur nyokou.
Kitu cha pili unaleta ladha,
Ibune nyobo tai chamunet.
Na pahali ambapo huko ladha inaonekana.
Ako atoni mi nyo chamteat no.
Siku ya leo nataka nimalizie nikisema
Mi ng'alyo nyo wonten ale
sisi tuwe wanafunzi wa kweli wa Yesu Kristo.
Le kelukuna kinetan pa wenetan man chobo Yesu Kristo.
Unajua hakuna mtu ameitwa sana kukuwa askofu.
Mami chi nyo kikekur tyale askofu.
Hakuna mtu ameitwa sana kuwa padri
Mele mi chi nyo kikitoror tyale lene chi wo kile padri.
Au mwinjilisti, Lakini sote tumeitwa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
Anda chile mwinjilisti. Kala chala uro kikekure chala kicha kinetan pa Yesu Kristo.
Mungu atusaidie tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo.
Nyakung'arake toror kelukuna kinetan pa Yesu Kristo.
Mchana, usiku,
Pageti ngonang'at.
Nyumbani na kanisani.
Wolete le kau mpaka kanisa.
Mungu atusaidie tuwe wanafunzi wa Yesu Kristo.
Nyakung'arake tororot kelukuna kinetan pa Yesu Kristo.
Na tutakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo kwanza tukihesabu na kulipa gharama.
Lenyona atokulukucha nyobo tai bicho kisultoi keng'ai tena wosioni bo gharama.
Na tulipe gharama ya kufuata Yesu Kristo, sio ya dhambi.
Kelipana kaita nyona yokiriba Yesu Kristo.
Jambo la pili, Mtu akiwa mwanafunzi wa Yesu Kristo
Ng'olyone nyobo odeng. Chi nyona yemei kole ko kinetan nyobo Yesu Kristo.
Ni lazima aache yote.
Moche kibisto lowur.
Kuko na watu wengine wajasameana.
Mi biik wala chama chama nyekelestochinikei.
Na kwa Anglikana kila Jumapili tunasema sala ya Bwana. Tunasema Baba yetu uliye mbinguni.
Ata moche komwa kole babunja nyomiten yiyim.
Hebu tuseme sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni.
Kemwa kole babunja nyomiten yiyim. Nyekitililit kaineng'ung, nyekongu boineteng'ung, nyekuya macheteng'ung mbo ng'weny kilate nombo yim. Konech asiste misenja nyobo ailestowech lelut kocho lotolestochi.
Kama vile sijasamea huyu ninakaa naye. Hebu angalia. Angalia unakaa na nani?
Rose boto miten miten tukongo kelestochi.
Nataka niseme wakati mwingine
Ami ng'ala choto pamwa kasta kole.
Tuache mambo yote. Kama kuna mtu unabeba, samehe.
Chi nyo keswele kisitei la chicho char molestochi la chicho bolo kiwiani chai.
Na unajua usiposamea mtu hauumizi yeye, unajiumiza mwenyewe.
Ato tine mechama lestochine cho mele nyinyo mele umiene chichino ke nyinyo umiene.
Tuache yote leo.
Kebistene choni lowur asiste.
Tuache msalabani, kuna msalaba pale mfano.
Anyine Msalaba arosa woli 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 kilestochini.
Na tuache yote msalabani pa Yesu.
Kebisine ng'alechoni ng'wenye msalaba.
Na kitu kingine, tuwe chumvi popote tutaenda.
Kilenyone kelukuna partin cho chamunote moko pangat Tokamite kau, tokimite kanisa, tomi sukul, ata mi tomi tolegit, Kelukuna partin chebo Yesu Kristo.
Tukiwa nyumbani, tukiwa kanisani, tukiwa shuleni, tukiwa mbali, tukiwa karibu, tuwe chumvi ya Yesu Kristo. Mungu wa amani awabariki.
Nyokusoina kwateror
Tunataka kuomba kama unahitaji kuacha chochote kwa msalaba ya Yesu Kristo.
Komara yenyu kesoyenyu ato kemachenyi yenyu telukuna kineta na Yesu nyosilteate tebistene ng'al lowur boroindo nyete.
Basi tunataka kufunga kwa maombi.
Marecha takesaa.
Kama unahitaji tuombe pamoja nawe, nitaomba usimame pahali ambapo uko.
Atoi mitenyi atoni ing'et iyong takesaa.
Na tutaomba pamoja nawe.
Takesaa tukul.
Kwa sababu Yesu ndiye anaweza mambo yote.
Ak Yesu nyomuche ng'al tugul.
Basi na tuombe.
Kesaa anyu.
Baba Mwenyezi na mwenye rehema, asante kwa neno lako. Asante kwa sababu umetuita kuwa wanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Hata ingawa sisi ni wahubiri, hata ingawa sisi ni wahubiri, makasisi, lakini sana umetuita tuwe wanafunzi. Utusaidie Bwana Mungu, tuhesabu na kulipa gharama ya kumfuata Yesu, wala sio gharama ya dhambi. Baba Mwenyezi, utusaidie tuache yote. Kama kuna dhambi ambayo inatusumbua, Baba Mwenyezi, tuweke miguuni pako, utusamehe na utubadilishe, tupe matumaini na amani. Nena pamoja nasi Bwana Mungu, utubariki na utuongoze. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, utusaidie tuwe wanafunzi kamili wako. Ututembelee Baba Mwenyezi na utusaidie tuwe chumvi popote utakapotutuma. Utubariki na utuongoze. Nena pamoja nasi. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Mungu wa amani awabariki.